Aya, nimerudi tena. Wana SDA, habari zenyu tena. Okay, nimesha sema jina yangu kwa wale wamesikia sana sana, nimejulikana kama Osumba. Nikiongea kidogo, nimekuja hapa on behalf of my beloved MP Honorable Anthony Tom Oluoch, ambapo ni mbunge wa kila mtu hapa Mathare, si ndio? Ya pili, nataka niwaambie Honorable Anthony Tom Oluoch amewatumia salamu. Umechukua? Umechukua salamu ya Honorable? Hebu nini vizuri ndio nijue umesalimia. Okay, sawa. I think last time tulikuwa hapa wakati watoto walikuwa wanaenda camp, wenye walikuwa unaweza kumbuka. Na tena bado nilikuja on behalf of Honorable Anthony Tom Oluoch. Si nilikuja? Na si tulifanya vizuri? Si watoto walienda mbali ilifaa waende? Inatakikana hivyo. Mheshimiwa Anthony Tom Oluoch amesema hii harambee ya leo isikuwe ya mwisho. Endeleeni kufanya harambee kwa hii kanisa mpaka siku yenye hii kanisa itakuwa kama SDA wengine ama zingine. Umenipata? Na amesema atakuwa akisimama na nyinyi anytime. So kitu Kenya ame request, tengenezeni harambee ingine ile serious na muweke kama guest of honor. Unanipata? Hata hii mali yako nadhani ananisikia. Atakuwa kama guest of honor na atakuja yeye mwenyewe. Na amesema kueni, ukiwa pamoja na Phoebe, ukialliance na yeye pamoja na timu yake, hii mabati yenyu yenye sasa naona imekaa ni kama imekaa, si ndio? Hii mabati sikibadilishwa ikuwe kama hizi za modern, sitakuwa mzuri? Sitakuwa mzuri. Na si hiyo ndio neno la Bwana? Haya, Mheshimiwa Anthony Tom Oluoch ako tayari kufanya hiyo kama nyinyi unataka afanye vile huwa anafanyanga. So tengenezeni harambee hadi siku yenye tutamaliza hii shughuli ya hii ujenzi ya hii kanisa ikuwe kama zile za SDA zingine zenye tunaona, na kwa imani tunajua itafanyika, si ndio? Nikimaliza hiyo sitaongea kwa zile vitu zenye Honorable Anthony Tom Oluoch amefanya, kwa mtu mwenye ako na macho anaona. Kama we ni mtu wa Mathare Constituency unajua hapo ndio tuko, na sisi ni kazi tu, sema na kutenda. Ikifika wakati Anthony Oluoch ako kwa uwanja na atakuja na zile vitu zenye amefanya na zile bado yenye anataka aende afanye, si ndio? So kwa kila mtu mwenye anakuja Mathare, utakuja tu ndio na utuambie sawa, infrastructure umefanya nini na nini, na development umefanya nini na nini, na kwa nini unataka uchaguliwe. Ukiwa utaconvince wana Mathare, sisi hatuna problem, tutafanya tu vile watu wa Mathare wanataka. Nikimaliza hiyo kitu kenye nitaongeza kidogo, wana Mathare ama politicians wenzangu, hii election tunaenda 2027, ebu tufanye election yetu ya Mathare ikuwe tofauti na zile zote zisafanyika hapa Mathare. 'Cause remember, siasa inakuja na inaenda, lakini wewe na mimi bado tutabaki hapa tukiombana chumvi ama sukari, si ndio? Siasa ya makelele na mavurugo na kupigana tuachani naye. Kwa wale wako saa hizi, tunajua Odalo ni mtu wetu, Honorable Peter Owera ni mtu wetu, hata Moha bado wakuje tu, hata wengine bado wakuje, tumewakaribisha wote. Ikifika time, nyinyi wenye kura ndio utaamua huyu ndio huyu ama huyu ndio huyu, si ndio? Kwa hivyo sisi tuko gangari na tunaendelea na kazi zetu Mathare mzima, na ikifika time bado tutakuja, na tukikuja tutakuonyesha ile vitu zenye tumefanya na zile vitu hazijafanya. Nikimaliza, tumewapenda watu wa SDA, tumewapenda wote, wana Mathare ama wana Huruma, marafiki zangu wote. Ikifika time Tutanena na tutaongea. Asanteni. Saa ile tumetembea naye kidogo, ikifika time yenye tutatoa pesa, sasa sitaongea, nitakuja tu nitoe, alafu tumalize. Tuko pamoja, asanteni.